Hali kadhalika mtazamaji, nao wakazi wa Chandira Turi Molo wameonyesha furaha baada ya serikali kufungua kituo kipya cha polisi na kumteua OCS atakayekiendesha kama sehemu ya mpango wa kuimarisha usalama katika kaunti ndogo ya Molo. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo hicho, naibu kamishna wa Molo Geoffrey Chetivia na mwenzake wa Elburgon Maureen Ondigo wamewahimiza wakazi kushirikiana na maafisa hao wapya kupambana na uhalifu na pia ongezeko la visa vya matumizi mabaya ya dawa za kulevya na pombe haramu. Jimson Ndungu anatueleza.
Ni afueni kubwa kwa wakazi wa eneo la Chandira Molo baada ya kituo chao cha polisi kupandizwa ngazi.
Kuna mahali wananchi hawapeani habari, wanaficha sana. Akisikia na mtoto wa fulani anataja kwa urahisi, lakini wake hataji, wa kwao hawezi sema. Na nataka niwaulize, huyu mkora anaiba kuku anatoka Mombasa?
Hapana, ni kwa kijiji.
Anatoka Turkana? Unaweza toka Turkana leo hii, kesho ushaiba kuku hapa. Ni mzaliwa wa hapa, anajua vile mnaishi.
So tukemee hiyo chang'aa kabisa, hiyo ethanol yenye inapita, na ndio maana tumeongezewa another officer mwenye ataweza kutusaidia, si ni kweli? So tumshikilie na tumuonyeshe wale wenye wanafanya hiyo kazi, si mnawajua?
Security inaanza na wewe, si ati kwa sababu umeona OCS amekuja sasa useme sasa security itakuwa beefed up. No, wewe kama hautakuwa na support the OCS, hautakuwa unaleta information, yeah? Hautakuwa wewe mwenyewe unajaribu kukaa kulingana na katiba vile inasema, then unajua security itakuwa ngumu. Utasema tumeletea OCS but shida zinabaki vile vile, zinabaki vile vile. So mimi ningewaomba ushirikiane na OCS aweze kufanya kazi kulingana na wananchi vile wanataka.
Kija hapa labda unataka kuhudumiwa na ikute kwamba labda wale officers ambao wako chini yangu hapa, labda kama unahisi kwamba labda hujaridhika, tafadhali ofisi yangu iko wazi, ofisi yangu iko wazi.
Kwa sasa wakazi wanatarajia kwamba visa vya utovu wa kiusalama vitapambanwa navyo vilivyo. Nikiripotia NTV mashinani kutoka Molo, kaunti ya Nakuru, jina langu ni Jimson Ndung'u.